Kitu kikubwa mno sana tunachosemea, wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote. Wakati wa Mungu sio wakati wa shetani, sio wakati wa mwanadamu, ni wakati wa Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo naamini kabisa mwanadamu yoyote unapotaka kukaa imara, kwanza uwe na nidhamu. Nidhamu hizo sio zianzie wapi, uanzie nyumbani kwenu. Ukitoka nyumbani kwenu uwe na nidhamu kwa mwalimu wako. Ukishakuwa na nidhamu na mwalimu wako, mimi naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia tu. Kwa sababu kama utakosa nidhamu, naamini huwezi kuanza kuwa na imani na mchezo wowote. Lakini utapokuwa na imani, mimi naamini kabisa imani yako inaweza ikakuponya katika michezo ukafika mbali zaidi. Kwa hiyo wengi wanakata tamaa kwa sababu kwanza wanakuwa hawana nidhamu, kwamba akili zake zitamtosheza yeye mwenyewe tu, haziwezi kushauriwa na mtu mwingine. Ndio maana unakuta wengi wanaishia njiani. Kwa hiyo mimi ninachowashauri mabondia wengi, cha kwanza wawe na nidhamu, waheshimu wazazi, tuheshimu walimu na watu wa aina tofauti tunaowaona. Ukimwona mkubwa jua kama huyu babako au mamako, kama ni mwanamama, kama ni mwanababa jua huyu ni baba. Kama ni mkubwa wa mvulana amekuzidi umri jua ni kaka. Akiwa mdogo basi jua huyu ni mdogo wako. Kwa hiyo ukiweza kujua matabaka ya hivyo, mimi naamini Mwenyezi Mungu anakusaidia utafika mbali zaidi.
Unawasiliana vizuri na Mwakinyo?
Mwakinyo ni nani huyo? Mwakinyo ni nani huyo?
Ni bondia kabisa maarufu professional hapa Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla.
Hapana, mimi simfahamu huyo bondia kwa sababu mimi nawafahamu bondia wa Tanzania kama Mfaume Mfaume, Ibrahim Class, namfahamu sana Selemani Kidunda, namfahamu Twaha Kiduku, namfahamu Fadhili Magia, nawafahamu mabondia wengi sana lakini huyo simfahamu huyo.
Mna bifu naye kwani?
Mimi sina kabifu na mtu wowote kwa sababu mabondia wote nawataja wakina Ismail Gari tano, wakina Fadhili Magia, mabondia ambayo nawataja wakina Saidi Mkola, sina bifu nao.
Okay, sasa huyo jamaa anayefahamika kwa jina la Mwakinyo, labda kesho kesho kutwa akataka ubondia kutoka, akataka kupigana na wewe, uko tayari?
Uzuri wake mimi bondia Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, simchagui bondia. Ndio maana nikasema huyu jamaa simfahamu, lakini nikimfahamu naamini kabisa fight yangu mimi na mtu wote ipo, ambao tunaendana uzito tuna mimi yoyote yule mimi napigana naye akiwa kibwengo, kama nilipigana hapo Mwanza na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo sishangai kupigana na jini.
Mganga wa kienyeji lakini alikupiga.
Ya, si ndio maana nilikwambia nilipigana na mganga wa kienyeji, tu uliona shughuli yake. Alinipiga kweli, lakini waliona Watanzania kama Mandonga kweli na nia ya kupigana.
Hivi karibuni weekend hii hapa Mwakinyo anakutana, anaingia ulingoni. Wewe unamwambiaje?
Ni nani huyo?
Mwakinyo kama bondia?
Tanzania hatuna bondia anaitwa hivyo huyo.
Hamna kabisa.
Bondia anaitwa Mwakinyo, Tanzania hatuna.
Kuna Mandonga.
Ama Mandonga Mtukazi, Mfaume Mfaume, Idi Pialali, Fadhili Magia, tunamfahamu Selemani Kidunda, tunafahamu kina Gona Bucha, tunamfahamu Saidi Mkola. Wako wengi mabondia wa Tanzania, lakini huyu bondia tumfahamu.
Kwa nini unamkataa?
Hapana, sio namkataa. Sio bondia ambayo yuko katika hima yangu na nikaweza kumjua, nikimjua labda ningemtaja tu mara moja tu. Yeah.
Kitu gani ambacho unataka kuambia Watanzania na mabondia wote, lakini vile vile katika hii fani ya ubondia?
Kikubwa ninachowaambia siku zote tusijisahau. Tusifikie wakati tukajisahau. Tukae tukijue kabisa kama ulimheshimu mama ukamheshimu na mwalimu wako, kaa ukijua taifa la Tanzania linakuangalia. Unaweza ukawa mdogo, unaweza ukawa mkubwa, lakini kauli zetu tuzitunze. Utapokuwa na Kiswahili kibaya, naamini kabisa Watanzania wengi watakupinga. Sasa wakikupinga utakuwa huna nafasi katika taifa hili. Kwa hiyo ninachowashauri mimi, tuwe na nidhamu na busara kwa mtu yoyote. Taifa hili unapojua na vyombo vya habari, ujaribu kuongea kauli ambayo hata mwingine akisikia anajua bondia alikuwa anahojiwa na ameongea kitu cha busara. Kwa hiyo nidhamu ni nguzo pekee, ni hivyo tu.
Na salamu zake huyo bondia ambao humfahamu leo hii anakusikiliza, unataka kumwambiaje labda ikijitokeza, kwa sababu anafahamika, wewe inawezekana umfahamu, lakini wewe unamwambiaje?
Mimi kikubwa namwambia bondia yoyote au bondia huyo anamsikiliza ama mimi simfahamu, kikubwa ninachomwambia akae akijua katika Watanzania wote wanaishi kwa nidhamu tu. Kwa hiyo tuchague kauli zetu, kama tuna kauli mbaya tuishi kwa nidhamu ili upendwe na kila mmoja, akupende watoto, wasichana, watu wazima, wavulana, wote wakupende kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nidhamu ni jambo bora zaidi. Ya, naitwa bondia Karim Mandonga Mtukazi, namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nimefika Mwanza. Na kufika Mwanza sio nilianzia Mwanza tu. Nilikuwa na HB Sadek Promotion ambao waliweza kunitoa mimi Dar es Salaam na wakanipeleka ndani ya Bukoba. Na kwenda Bukoba pia tulikwenda kwenye fight kuhamasisha ngumi katika mkoa wa Bukoba, lakini hatujaishia hapo. Bado tena tulitembea na Royal Tour na tukiondoka tukipitia HB Sadek Promotion waliweza kutuchukua wakatufikisha katika mbuga za utalii ambao Burigi Chato. Na baada ya kufika Burigi tuliona utalii mzuri na tukaenjoy na tulilala kule. Lakini jana Mwenyezi Mungu ametujalia tukatoka Burigi tukawa tumeelekea kuja Mwanza. Tumekuja Mwanza kwa sababu ya fight.
Na hii fight kesho watu wanapima afya, kesho kutwa watu wanapigana ulingoni, ambao walisema Rock City Mall ndio pambano hili litakuwepo hapo, ambao atakuwepo Fadhili Magia anacheza main card na mzungu kutoka Filipino, na Karim Mandonga Mtukazi, naye nitakuwa na bondia wangu ambao nitakutana naye hapo, tutakuja kupambana pambano hilo ndani ya Mwanza. Na ndio maana nikawaambia Watanzania wote wakawa wakijua Mandonga nimefika Mwanza na hapa niko Free FM. Sasa wajue kabisa ngumi Sato, ngumi Sangara. Hii ngumi ndio imekuja kufanya kazi Mwanza. Baada ya kupoteza pambano langu nimekuja kivingine. HB Production ambayo HB Sadek Promotion ambao ndio wameweza kumdhamini Mandonga Mtukazi, aje ajiulize Mwanza alikosea wapi, alipata wapi. E bwana, tuje kwa wingi Rock City Mwanza, tumekuja kwa burudani kubwa mno. E bwana, Rock City Mall kuna burudani zaidi ya hapo.
Moja la mwisho Mandonga, vipi kuhusu bondia unayekutana naye?
Ya.
Unamtaarifu nini atakaposikia klipu hii? Ajiandae kwa jambo gani?
Na huyu bondia alokutana naye atakutana na ngumi mashiko lomageni. Yaani akaye atake anapigwa, anataka anapigwa. E bwana, ngumi Sato, ngumi Sangara inamuhusu. Akipigwa jebu, akipigwa light Sato, akipigwa jebu ni Sangara. Ngumi hiyo atakutana nayo hapo ndani. Na nia yangu na mazumuni, nataka nimpige raundi ya kwanza ili watu wa Mwanza wajue Mandonga ni mtu kazi, ni mtu wa kazi. E bwana, hapo usiondoke pia. Tuangalie pambano la main card Fadhili Magia na Mfilipino. E bwana, panakuwa hapatoshi hapo. Rock City Mall kinawaka.